Part 1A, tutaita part 1A. Tutaita part 1A, part 1A. Maongozi ya jumla ya neno la Mungu. So natumai kwamba umeshaanza kuandika sababu muda umetukimbisha mno. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Maongozi ya jumla ya neno la Mungu. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Nipe hivyo. Kitabu ni Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ikiwa ni 3:16. 2 Corinthians chapter 2, chapter 3 verse 16.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Sita, yes. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwabindisha katika haki.
na
Kuwabindisha.
kuwatipisha katika haki. Haleluya. So anasema kila andiko la Mungu lenye pumzi, eh? Si anasema hivyo? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kumbuka tunajifunza maongozi ya jumla ya neno la Mungu. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Sasa anasema hivi, anasema kila andiko la Mungu lililowishwa. Yaani kila andiko, anamaanisha kwamba kila andiko lenye, yani kila andiko la Mungu lililoishwa. Haleluya. Hicho ndio Paul anazungumzia. Kila andiko la Mungu lililoishwa. Lililoishwa. Haleluya. Lililoishwa. Elewa, si kwenye Biblia yote kuna, si kila andiko limeuishwa. Haleluya. So hapa anazungumzia ni kila andiko la Mungu lililoishwa. Neno pumzi ni anazungumzia uhai ama life. Uhai, uhai, uhai. Neno pumzi pale. Neno pumzi, kila andiko lenye uhai. Neno pumzi ni uhai. So ama life. Ama uhai manake anazungumzia uzima. Haleluya. Ni kila andiko lenye uzima. Haleluya. Anazungumzia kuhusu uzima. Kumbuka kwamba Yesu anasema mimi ndiyo kweli na mimi ndiyo njia, kweli na so Yesu anajiita nini? Uzima na uzima. So si kila andiko kwenye Biblia ni lenye pumzi. Haleluya. Si kila andiko kwenye Biblia ni lenye pumzi. Lenye pumzi. Si kila andiko kwenye Biblia ni lenye pumzi. So huyo anasema kila andiko lenye pumzi. So kuna andiko liko. Haleluya. So sio kila andiko. Anasema hivi, lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So kuna neno lafaa. Neno pale, neno lafaa. Neno lafaa. Anasema lafaa kwa mafundisho. Kuna neno lafaa. Ni neno kufaitia. Kufaitia. Ni neno kufaitia. Ni neno kufaitia. Neno lafaa maanake kufaitia. Kufaitia kwenye mafundisho. So kuna neno lafaa maanake anazungumzia kufaitia. So anasema hivi, lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. So kuna mafundisho ni kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao. Mafundisho Ni kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao. Mafundisho ni kwa ajili ya kuwaonya watu makosa yao. Kuonya pale ni neno kurekebisha, to correct. Kuonya pale ni neno kurekebisha au to correct in English. Sasa anaposema kuwaonya watu makosa yao, manake anazungumzia kwamba neno kuonya pale ni neno kurekebisha, ni neno kurekebisha, to correct. Haleluya, haleluya. Hivyo ndio Yesu alikuwa anafanya. Anarekebisha. Alikuwa anaonya watu makosa yao. So makosa hapa asumzii nje ya anasumzii gani mwenendo mbovu. Hapa anazungumzia ku correct fundisho. Haleluya. Kuonya. So ni to correct. Neno kuonya ni to correct ama kurekebisha. Marekebisho ni kwa ajili ya maongozi. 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 So tunasema hivi, neno la Mungu linakusahihisha kama mwenye haki wa Mungu. Neno la Mungu linakusahihisha kama mwenye haki wa Mungu. Neno la Mungu linakusahihisha. Linakusahihisha. Unaweza ukawa hauko sahihi. Neno la Mungu linakusahihisha kama mwenye haki wa Mungu. Neno la Mungu linakusahihisha linakusahihisha kama mwenye haki wa Mungu. Mstari wa 17 unasema nini?
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Anasema ili mtu wa Mungu, so unasahihishwa ili mtu wa Mungu afanye nini?
awe kamili.
Ona, tangu tulipoanza kujifunza habari za neema ya Mungu, kama mmekuwa study ama wale ambao mmekuwa sharp, mnajua tumekuwa tukionywa kila wakati. Neno kuonywa pale ni kufanya nini? Kurekebishwa. Haleluya. Haleluya. Ni neno kurekebishwa. So, tunaona marekebisho ni kwa ajili ya maongozi. So neno la Mungu linakusahihisha. Haleluya. So tulipoanza mpaka penye tumefikia, tunaweza tukasema tumeonywa zaidi. Haleluya. Tumesahihishwa zaidi. Kuna namna tulivyoanza na mitazamo tofauti tukijifunza, na tunaendelea kufanya nini? Kusahihishwa kila wakati. Haleluya. Kila mara tunasahihishwa, tunasahihishwa mpaka anasema kazi hiyo ni kwa ajili ili mtu wa Mungu awe nini? Kamili. So ili mtu wa Mungu awe kamili, kuna marekebisho, kuna masahihisho. Haleluya. Haleluya. Kuna masahihisho. So lazima mtu wa Mungu akubali kusahihishwa, si kweli? Kurekebishwa. Mahali ambapo umethania kuwa ilikuwa hivyo, kumbe sio hivyo. So anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Sasa andika hivi. Andika, wokovu wetu uko katika sehemu tatu. Andika kwamba wokovu wetu uko katika sehemu tatu. Kutokana na huo mstari, wokovu wetu uko katika sehemu tatu. Wokovu wetu uko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ama number one. Number one. Andika kwamba umetokea. Number one, wokovu wetu umetokea. One, umetokea. Yaani wokovu wetu uko katika sehemu tatu. One, umeshatokea, yani umetokea. Wapi? Unaweza ukauliza wapi? Kwenye roho zetu kuna uzima. Yaani kuna uzima kwenye roho zetu. Kuna uzima kwenye roho zetu. So wokovu wetu namba umetokea wapi? Kwenye roho zetu. Wokovu umetokea kwenye roho zetu. So tumezaliwa mara ya pili. So roho zetu Ni roho za uzao mpya. Haleluya. Sio roho za zamani, sio roho za zamani, ni roho mpya au ya uzao mpya. So wokovu wetu umetokea wapi? Kwenye roho zetu. Kwenye roho zetu kuna nini? Uzima wa milele. Haleluya. Na kutokea kwenye nafsi zetu. So kama wokovu uko kwenye roho zetu, manake unahitaji utokee kwenye nafsi zetu. Haleluya. Wokovu tulioupokea kwenye roho zetu unahitaji kuonekana kwenye roho, nafsi zetu. So nafsi zetu zinahitaji kukubaliana na kila ambacho tumekipokea katika roho zetu. Ndio sababu Paulo anafundisha sana, ndio kazi ya mafundisho. Mafundisho haifundishwi roho, kinachofundishwa ni nafsi. So wokovu unatokea kwenye nafsi zetu. So tunafanywa upya kwenye nafsi zetu. Hicho ndio kitu Paul anasema, kwa kufanywa upya, mfanywe upya nafsi zenu. Yaani wokovu tulioupokea kwenye roho zetu upate kuonekana kwenye nafsi zetu. Inaitwa kufanywa upya nafsi zetu ama kwenye nafsi zetu. Tunafanywa upya kila siku kwa neno la Mungu. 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 Kwa neno la Mungu. So tutasema hivi, maana nimeshikanisha. Number 1, tulisema wokovu wetu kwa mara tatu, si ndio? Na tumesema hivyo, uko katika sehemu tatu. 1, ulitokea kwenye roho zetu. Haleluya. So number 2, unaonekana ama unatokea kwenye nafsi zetu. Unatokeaje kwenye nafsi zetu? Kwa kufanywa upya nia zetu kwa neno la Mungu kila siku. Haleluya. Hiyo number 2. So number 3 itatokea. Number 3 itatokea. Number 3 itatokea. So number 1 imetokea wapi? Kwenye roho zetu. Maana kuna uzima pale. Alafu inatokea kwenye nafsi pia zetu. 1 ilitokea kwenye roho zetu. Number 2 inatokea ama inakuja kutokea kwenye nafsi zetu. So number 3 itatokea kwenye miili yetu. Number 3 itatokea, haijatokea sasa, lakini itatokea. Itatokea. Itatokea kwenye miili yetu. Tutapewa miili mpya, na hii miili inayoharibika itaondoshwa. Itatokea namba 3 kwenye wapi? Kwenye miili yetu, na tutapewa miili mpya, na hii miili inayoharibika itaondoshwa. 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 So kuna wokovu ambao pia tunatarajia. Haleluya. Maandiko yanasema tunatumaini la kuvalishwa, yani hiyo ni guarantee kwa wanaoamini. Haleluya. So bado kuna wokovu ambao tunatarajia wa kufanya nini? Kuvalishwa miili mpya. Haleluya. Kuna wokovu utafanyiwa kwenye miili yetu, tutapewa miili mpya na miili hii ya kuharibika itaondoshwa. Mstari wa 17, ukamilifu hapa anasema kwamba anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. So ukamilifu hapa uko katika nafsi ya mwamini. Ukamilifu hapa uko katika nafsi ya mwamini. Nafsi inahitaji kukamilishwa. Haleluya. So ukamilifu unafanyika wapi? Katika nafsi ya mwamini. Ukamilifu hapa uko katika nafsi ya mwamini. Nafsi ya mwamini inakamilishwa ili iweze kutenda kazi iliyo njema, iliyo njema, iliyo njema. Nafsi ya mwamini inakamilishwa ili iweze kutenda kazi iliyo njema. Nafsi ya mwamini inakamilishwa. Nafsi ya mwamini inakamilishwa ili iweze kutenda kazi iliyo njema, iliyo njema. So swali, je, roho zetu zimekamilishwa? Ndio, haleluya. Nafsi, je, nafsi zetu zimekamilishwa? Hapana, haleluya. We are in process, haleluya. Tuko katika process, tuko katika kukamilishwa, haleluya, ili tupate kutenda kazi iliyo njema, haleluya. So huwezi ukasimama kama mwamini ukasema mimi nafsi yangu imekamilishwa. No. Ukisema umekamilishwa maana yake hauhitaji kufundishwa, si ni kweli? Wewe maana roho zetu zimekamilishwa, maana yake hasihitaji mafunzo. Tuko pamoja? Lakini nafsi zetu hazijakamilishwa, kwa sababu hiyo zinahitaji nini? Mafunzo. Haleluya. So jinsi Paul anavyomwambia Timotheo, anamwambia kama mtu ambaye amekuwa katika haya mambo. Yaani jinsi ambavyo Paul anamwambia Timotheo, anamwambia kama mtu ambaye amekuwa katika haya mambo. Paulo amekuwa tayari. Anatoa fundisho hili ama anamwakiza Timotheo kwa sababu tayari amekuwa. Paulo amekuwa. Kwenye nia yake alikuwa amekuwa. Haleluya. Alikuwa amekuwa, amekamilishwa ili alikuwa amekamilishwa. So alikuwa anatenda kazi njema, kazi njema. So jinsi Paul anavyomwambia Timotheo, anamwambia kama mtu ambaye amekuwa katika haya mambo. Anatoa mambo ya roho. Anamwelekezo. Ni mtu ambaye alikuwa amekuwa. Paulo ni mtu aliyekomaa. Paulo ni mtu aliyekomaa. Tunajuaje? Tunaona hata Petro anakubaliana na mafundisho ya Paulo ama anakubaliana na nyaraka za Paulo. So Paul ni mtu aliyekomaa, aliyekuwa amekomaa. Haleluya. Anamwambia Timotheo kwamba anatakiwa kujenga maisha yake katika neno la Mungu. Nini ambacho Paul anamwambia Timotheo? Anamwambia Timotheo kwamba anatakiwa kujenga maisha yake katika neno la Mungu. Elewa kwamba Timotheo kwa Paulo, Timotheo alikuwa mtoto wa Paulo katika imani. Haleluya. Alikuwa mtoto wa Paulo katika imani. So Paul anatoa maelekezo kwa mtoto wake katika imani. Haleluya. Anatoa maelekezo ama maongozi katika mtoto wake katika imani. So anamwambia Timotheo kwamba anatakiwa kujenga maisha yake katika neno la Mungu. Na mimi leo nasema unatakiwa kujenga maisha yako katika neno la nani? La Mungu. Haleluya. Katika neno la Mungu. So Paulo afundishi Timotheo kujenga maisha yake kwa mambo ya kidunia. Paulo afundishi Timotheo kujenga maisha yake kwa mambo ya kidunia. Paulo hakuwa anamfundisha Timotheo kujenga maisha yake kwa mambo ya kidunia. No. Hapana. Leo hii kwa utafiti wako, ni wangapi ambao wanajenga waamini wao kwa mambo ya kidunia? Si ni wengi? Huyo jirani yako ndio adui yako. Mwangamize. Haleluya. Visa inakuja. Yaani unaelekezwa kwa mambo ya nini? Ya kidunia. Unaelekezwa kwa mambo ya kidunia. So Paul hakuwa anamwelekeza ama anamwambia Paulo nini Timotheo kujenga maisha yake kwa mambo ya kidunia. Hapana. Amfundishi hivyo, bali katika neno la Mungu. So Paulo alikuwa anamfundisha Timotheo kwamba ajenge maisha yake katika neno la Mungu. Haleluya. So Timotheo Yaani anamwambia Timotheo kuweka kipaumbele katika neno la Mungu. Alikuwa anamwambia Timotheo kwamba weka kipaumbele chako katika neno la Mungu. Weka kipaumbele chako katika neno la Mungu. Haleluya. Vipaumbele vya muamini ni katika neno la Mungu. Vipaumbele vya muamini ni katika neno la Mungu. Vipaumbele vya muamini ni katika neno la Mungu. Unahitaji kuweka vipaumbele vyako katika neno la Mungu. Ndio, ama nakubaliana hivi. Ninakubaliana kwamba tunaweza kufanya mambo mengine tukafurahi ama tukafurahia. Si ni kweli? Si ni kweli? Tunaweza tukafanya mambo mengine pia tukafanya nini? Tukafurahia. Si kuna sherehe nyingi huwa tunaenda za sikukuu kule Uhuru Park, wapi kule kuna Uhuru Park doko hapa Uthiru, kuna zile mabirthday watu wanafanya. Si ni inakuanga hivyo? Kuna vyama na mambo mengi. Tunaweza anniversaries, tunaweza tukafanya mambo kama yale tukafurahia. Lakini kumbuka kwamba kipaumbele cha muamini ni neno la Mungu. Haleluya. Kama utahusika kwa mambo mengine ukafurahia, mfano mko kwenye birthday mnacheka, mmejipaka zile vumbi, mmejipaka mpaka zile chocolate zenyewe kwa uso, mmejichora. Kama muamini, kumbuka kwamba kuna furaha zaidi ya hiyo. Haleluya. Kuna furaha zaidi ya hiyo. Usiishie tu kwenye birthday, kuna furaha zaidi ya hiyo. What about your birthday ikafunjwa? What about mkakosa kula keki, mkanyimwa, utakasirika? Unahitaji kujua licha kuwa sijapewa keki ama nimekatiwa kadogo, sifai kununa, sifai kukasirika, kuna furaha zaidi ya hiyo. Haleluya. Maana neno la Mungu ni kipaumbele changu. Haleluya. Licha kuwa kwenye birthday ya Mungu nichukulia kama mtu wa maana, lakini nina furaha zaidi ya hiyo. Haleluya. Muamini ana furaha zaidi ya mambo ya kawaida. So, kipaumbele chetu ni katika neno la Mungu. Anamwambia Timotheo kutoa nguvu na juhudi yake katika neno la Mungu. Paulo anamwambia Timotheo kwamba atoe nguvu na juhudi yake katika neno la Mungu. Unajua watu wengine wanatoa nguvu na juhudi zao kwa mambo mengine. Anamwambia Timotheo, toa nguvu na juhudi yako katika neno la Mungu. Unajua kuna watu unaweza kuta wanang'ang'ana sana kuchanga pesa za birthday. Hizo hawezi kosa kuchanga, lakini likija kwa habari za kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, umuoni pale. Lakini za kutoa kwa habari za birthday, party za kawaida, hizo nao hawezi kosa. Kuna mtu anaweza itwa birthday nyumbani, parties nyumbani kule, zile sherehe. So kuna haja nipeane vitu viwili at the same time. Kuna siku moja ambayo imeandaliwa, kuna semina Mombasa ya neno la Mungu. Kuna mhubiri Onainga anakuja, kuna mhubiri Tamina anakuja. Alafu at the same day kuna mwaliko umepata kwa ajili ya sherehe kule nyumbani. Either ni ya makumbusho, either ni birthday ya mtu wenu wa huko nyumbani, either ni shosh kuka ama harusi. So wewe hivi vitu vimekukujia katikati, utaenda wapi? Utatoa hela zako siende pande gani? Ni nini kitakuwa kipaumbele chako? Sasa muamini wa akili nzuri utamwona tu kabisa anaanza kung'ang'ana vile ataenda wapi? Shako kwa ajili ya harusi. Harusi ni ya siku tu moja, lakini neno la Mungu liko tu kila siku. So kumbuka kipaumbele chako ni nini? So unaweza ukakosa harusi na sababu. Kwa nini ukuhudhuria harusi? Unafaa useme nini? Nilihudhuria kongamano la neno la Mungu. Haleluya. Kulikuwa na mtumishi Pastor Nainga alikuwa anakuja Kenya. Kaona siwezi kosa fundisho lake live. Haleluya. Lakini ni aibu kubwa kwa kuulizwa kwa nini ulikosa kongamano la injili kule Mombasa. Alafu sasa utatoa sababu gani? Ulienda harusi.
Alafu una expect mhubiri afurahie na wewe acheke. Maana akikukemea utasema nini? Mtumishi amekuonea, si ni kweli? Lakini ukweli hapo si anahitaji akukemee tena vikali, yani ile vikali sana. Na wewe unahitaji kurekebisha, si kukasirika. Haleluya. So we niulize leo, wewe kipaumbele chako ni nini? Jijibu mwenyewe. Haleluya. Na mambo ambayo nimesema haya, kuweka kipaumbele cha neno la Mungu. Tumekaribia Disemba. Ujue yatatokea. Yatatokea kwa baadhi yetu hapa. Hilo nalo ni sure bet. Litatokea kwa baadhi yetu hapa. So mimi sijui hilo utaamua. So lakini cha muhimu tumefundisha. So wewe kama tutakukemea for your choice yako mbaya, usitukasirikie. Wewe kubaliana na maonyo. Haleluya. But itatendeka. So tumebakisha tu siku kidogo. Ujue nyumbani Disemba raundi itafika mtu mmoja. Mtu mmoja itakuwa zaidi ya 2500 Disemba. Zaidi ya 2500 mtu mmoja. So mtu anaweza amua aache kongamano la kanisa la mahali kwake, lakini atumie pesa ngapi kwenda nyumbani? So 5,000, 25, 25. Na kanisani utakuta hata kongamano hilo pesa nyingi ambazo alitoa ilikuwa 500. Lakini anaenda kuspend kwa barabara elfu ngapi? 5. Kweli hiki ndio kisasi chetu kabisa hiki. Hiki ndio nini? Kisasi chetu. Lazima tutarajia kuona hayo mambo. So leo watu wengi wanaweka vipaumbele vyao kwanza katika uzoefu wao. Leo watu wengi wanaweka vipaumbele vyao kwanza katika uzoefu wao. Leo watu wengi wanaweka vipaumbele vyao kwanza katika uzoefu wao. Katika uzoefu wao. So watu wengi leo wanaweka nini? Vipaumbele vyao kwanza katika uzoefu wao. Haleluya. Mfano, unaweza kuta mfano, kuna mtu alikuwa katika udhaifu fulani. Unanipata? Umekuwa kwenye udhaifu fulani. Nitumie, umekosa kazi kwa muda mrefu. Alafu mwisho ukapata nini? Kazi. Sasa utasikia mtu anamwambia mwingine hivi, kama Mungu alifanya hivi kwangu, atafanya hivyo na kwako. Tuko pamoja eh? Tuelewe kwamba hatupo kwa ajili ya kuelezea udhaifu wetu, bali kuelezea neno la Mungu. Haleluya. Hatuko hapa kwa ajili ya kutiana moyo kwa madhaifu yetu, bali tuko kwa ajili ya kuelezea neno la Mungu. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni jana, leo, hata milele. Haleluya. Yaani halipanduki. Neno la Mungu ni jana, leo na hata milele. Jana liko hivyo, kesho liko hivyo, jana hivyo, leo hivyo na hata milele. Halijapatilishwa ama halijapatilika. Haleluya.
So hatuwezi mfano kama mimi nilikuwa na udhaifu huu nikatoka kwenye udhaifu kwa njia hii. Neno la Mungu alisemi ile njia mimi nilitokea ndio hiyo hiyo na wewe utatokea. Si ni kweli? Neno la Mungu linasema tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu hayatajengwa katika uzoefu wa misingi yetu. Maisha yetu hayajajengwa katika uzoefu wa misingi yetu au uzoefu wa hali fulani. Maisha yetu hayajengwi. Maisha yetu hayajengwi katika uzoefu wa mazingira yetu. Maisha yetu hayajengwi katika uzoefu wa mazingira yetu au uzoefu wa hali fulani. Maisha yetu hayajengwi katika uzoefu wa mazingira yetu au uzoefu wa hali fulani, bali lazima yajengwe katika neno la Mungu. Maisha yetu hayajengwi katika uzoefu wa mazingira yetu au uzoefu wa hali fulani, bali lazima lijengwe katika neno la nani? La Mungu. Hata kwa sababu wewe ulitoa 5,000 kanisani kapata 10,000, unafikiria hivyo ndio kunaendanga. Haleluya. Maisha yetu hayajengwa katika uzoefu wetu ama uzoefu wa mazingira, bali lazima lijengwe katika neno la Mungu. Haleluya. Na sana sana linapokuja suala la maongozi. Sana sana linapokuja suala la maongozi. Unajua unafaa ujue maongozi yanakuja kwa mtu kulingana na hali aliyonayo. So sana sana linapokuja suala la maongozi, suala la maongozi. Amesema hivi mwandishi Paulo amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza. Haleluya. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza. Umeona neno kuwaongoza? So kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa ajili ya kuongoza. Haleluya. Kwa ajili ya kukuongoza. Sasa sikia. Anasema hivi, andiko lenye pumzi, yani kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho na kuwaonya watu nini? Makosa yao. Na kwa kuwaongoza. Haleluya. Hivyo neno la Mungu lafaa kwa kutuongoza. Neno la Mungu lafaa kwa kutuongoza. Usiongozwe kwa sababu ya yani hali fulani. Unajua, ona, unajua chenye najaribu unataka uone kuna tofauti ya kuongozwa na hali fulani. Unanipata? Ama kuna tofauti ya kuongozwa na mazingira fulani. Mazingira yakija ni kama wakati ambapo Paul anatoa neno, anazungumza kutokea ushahidi wa ndani. Anasema naona hatari mbele. Haleluya. Ukisoma hiyo story utakuta watu wale waliokuwa kwenye merikebu, wale nahodha nini, walipoona waliangalia mazingira, wakaona ni kama kuna utulivu, wakaona mbele kuko sawa, tunaweza tukafanya nini? Tukaenda. Haleluya. Sisi hatuongozwi katika mazingira, tunaongozwa na neno la Bwana. Haleluya. Usione mazingira ukasema naona kuko sawa, naweza aenda. Hapana. Tunaongozwa na neno la Mungu linasemaje? Licha ya mazingira imesema hivi, je, neno la Mungu linasemaje? Haleluya. Mfano, si wanatabiri kuhusu El Nino kwamba kutakuwa na El Nino. Kuna mitaro inatengenezwa sasa hivi, panda zinapomolewa kweli kweli. Sasa chenye mimi nimefurahia ni kwamba watu hawafai kuteta. Chenye nilikuja kushangaa kwamba watu wamejenga vipanda kwa uchafu. Chenye nimeona Kangemi nilishangaa. Watu wamejenga vipanda miaka na miaka pale. Ule uchafu uko hapo ndani. Kai, nilistuka. So chenye nimefurahia ni kwamba usafi unafanywa nini?
Ya watarudisha. Sasa unajua kuna wale wanateta. Kuna mama mmoja wale mmekuwa kwenye mmeshaipita kwenye wanashinda, kuna mama yule anauza vitunguu pale. Alisema hatawahi piga kura tena. Sasa analaumu serikali ya nani? Lakini yeye kwanza kwenye amejenga ni mahali maji imekaa mpaka iko na watutu ndani na anakanga kwa hiyo maji. Badala ya kufurahia kwamba at least hii serikali inafanya kazi nzuri. Imetuongoza at least. Licha kuwa kibanda kimetolewa, maana hakuna mtu anapomolewa, unaambiwa mwenyewe ufanye nini? Utoe ili huo uchafu ufikiwe, wapate kufikia ule uchafu. Kama utaki watatoa kwa pamoja. Haleluya. Lakini sasa chenye nasema nini? Wametabiri El Nino, mitaro inatengenezwa. Sasa chenye mimi naona ni usafi ambao unafanya nini? Unafanywa. So, neno la Mungu, wewe unataka kukubaliana na El Nino? Maana neno la Mungu limetupa mamlaka, si ni kweli? El Nino ni nzuri. Baada ya El Nino itatuacha tukiwa vizuri. Itatuacha kama kuna amani kabisa. Itafuruka, manyumba zitaanguka, makorofa zitashushwa, maafa, magari zitasombwa na maji, mafuriko. Alafu wewe unafurahia. So chenye mimi naweza kufurahia ni kwamba licha kuwa ametabiri El Nino, at least utabiri huo umesababisha usafi kuweza kufanyika. Lakini mtazamo wangu na neno la kinywa changu ni kwamba kuweze kukuwa na mvua ambayo ni iko in control. Hallelujah. Tuwe na mvua ya kawaida. Hallelujah. Tuwe na mvua ya kawaida. Inyeshe tu mvua ya kawaida. Bila huwa inanyesha. Lakini isiwe extend yenye El Nino imeshaikuwa mwaka mwingine mnaojua bila kuwa kuna watu watalia. Hata kwenye unaishi wewe unaweza sema mimi niko safe, lakini yakija wewe sijua kwamba kama itakuondosha pale. So itakuwaje kama uko kwenye mahangaiko? Haleluya. So sisi hatujapewa kuongozwa na mazingira, bali tunaongozwa na neno la Mungu. Haleluya. So siwezi kukubaliana na hali ambayo ninaona kwamba italeta changamoto, italeta maafa, mauti itatawala. Nitakubaliana nayo vipi? Mimi nakubaliana neno la Mungu kwamba kuna uzima. Haleluya. Na kwa sababu kuna uzima, natamka uzima. Haleluya. Natamka uzima. Watu waishi kwa amani. Haleluya. Hata kuona watu wakihangaika huku na huku, huku na huku, watoto wanakufa wakisombwa na maji. No. Watoto watasoma aje? Kuna shule zingine watoto hawezi enda ikianza kunyesha. Na si unajua mtu akauliza wanatabiri kuhusu El Nino na ndio msimu wa watoto kufanya mitihani. Sasa watafanyaje? Eh? Kitu chochote ambacho watu wanafurahia na wengine wanapitia hali ya kilio. Maana kama ni kinachotoka kwa Mungu, zote tunahitaji kushukuru. Haleluya. Lakini kama hiki wao wanashukuru na wengine hawashukuru. Maana kama kuna area huwa kunyeshi mvua ikinyesha kwao watakuwa wakishukuru at least. Na kule ambao wako kwa hali za hatari hatari watashukuru kweli. So tunaweza tukasimama tukasema kwamba sisi kwenye neno la vinywa vyetu ni kwamba tunatangaza kwa jina la Yesu kwamba kutakuwa in control. Haleluya. Tumepewa kucontrol mazingira, sio mazingira kutucontrol. Haleluya. Sisi ndio tuna uwezo. Hali fulani ikija, ninasimama. Kama ona kuna mawimbi inapeperusha. Kuna uwezekano, acha niseme mfano, nitumie mfano, yale mawimbi wakati wanafunzi wako kwenye mashua, wacha tutumie mfano kwamba ilikuwa imetabiriwa. Haleluya. Maana elewa kwamba Yesu alitangulia kwenda mlimani kuomba. Haleluya. So Yesu alikuwa ameshaona kuna nini? Hatari. Haleluya. So sasa chukulia kwamba ilikuwa imetabiriwa kwamba mtakapokuwa kwenye safari kutakuwa na mawimbi. So kwa sababu imetabiriwa, ilikuwa Yesu atulia tu kwa sababu imetabiriwa. Akasimama, akasema hii mawimbi si kazi ya Mungu, akaikemea ikasimama. Haleluya. So chochote ambacho si kazi ya Mungu, tunasimama kwa ujasiri, tunakikemea, tunakisimamisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha kuona mambo inaharibika alafu unatulia unasema unajua kulitabiriwa, sasa tutuliange tu. Wewe unafikia kikiharibika wewe utakaa kwa amani tu kabisa, unatembea umefurahia.
Mwana wa Mungu hawezi furahia wakati watu wengine wanalia. Haleluya. Kwa sababu tumepokea asili ya Mungu na asili ya Mungu ni pendo. Haleluya. Tuko pamoja. So omba akutamka. Tuko pamoja. Haleluya. Sasa amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza. So hivyo neno la Mungu lafaa kwa kufanya nini? Kuongoza. Yakobo 1:23. Kitabu cha Yakobo 1:23. Unajua sina saa, ningetamani kama naweza nikapewa saa. Tutanunua saa bwana. Si vibaya kuwa na saa kanisani. Haleluya. So unajua tunaenda na muda, hatuwezi tukakaa hapa mpaka usiku. Ama sio hivyo? Hatuwezi kukaa hapa mpaka usiku, tunaenda na nini? Na muda uliopo. Sisi ni wanadamu. Haleluya. Lakini kama tumesema tulikuwa tumepanga tutaenda mpaka usiku, pia tunatii. Haleluya. So siwezi kukalisha hapa mpaka usiku na tuko tumekubaliana kwamba tutakaa mpaka usiku. Tuko pamoja. So Yakobo 1:23 inasemaje dada yetu?
Inasema kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu,
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Wajia tu pale alivyo. Ha? Umesoma 20?
3 na 4.
24 umemaliza kweli? Yes. Sasa anasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji. Kuna neno nini? Mtendaji. Kutenda neno ni kuweka umakini. Kutenda neno ni kuweka umakini au kipaumbele chako katika neno la Mungu. Kutenda neno maanake unaweka umakini. Inakuwa ndio kipaumbele chako. Huwezi kuruhusu mambo mengine kuamua kwa maisha yako, bali ni neno la Mungu litaruhusu kuamua katika maisha yako. Najua lina maana nyingi ambazo tutazidi kujifunza zaidi kuhusu kutenda neno. Haleluya. So ni kuweka umakini au kipaumbele chako katika neno la Mungu. Sio kusikia na kuishia hapo. Hili si suala la kusikia na inaishia hapo. Maana neno la Mungu huwezi kulitenda kama hujalisikia. Kusikia ni lazima. Haleluya. So kwanza lazima ulisikie. So usisikie na ishia hapo. Neno la Mungu linakuongoza jinsi, linakuonyesha jinsi ulivyo. Neno la Mungu linakuonyesha jinsi ulivyo. Neno la Mungu, maandiko yanasema ni kama kioo. Linakuonyesha jinsi ulivyo. Usikubali mazingira na hali kutafsiri wewe jinsi ulivyo. Kubali neno la Mungu likutafsiri wewe. Haleluya. Ndio umuhimu wa kujifunza. Usipojifunza ukaona jinsi neno la Mungu linavyokuita wewe, huwezi kujiona. Haleluya. Mafundisho inafaa. So, sio suala la kusikia na kuishia pale. Neno la Mungu linakuonyesha jinsi ulivyo. Ukijiangalia kwenye kioo ukaondoka ukaenda mbele kidogo, unasahau jinsi ulivyo usoni. Yaani unasahau jinsi ulivyo usoni. Ukijiangalia kwenye kioo alafu ukaondoka ukaenda mbele kidogo, utaona kwamba umesahau jinsi ulivyo usoni. Maana ukienda kwa kioo, ukaangalia kwa kioo hivi ukajiona usoni, ukaondoka, utaona kwamba umesahau vile ulivyokuwa usoni. Haleluya. Utaona umesahau vile ulivyokuwa usoni. Lakini tukikaa katika, ona, kuna, nataka tusome hapa, kuna kitu anasema kuhusu sheria. Kuna kitu anasema. Anasema maana ukiangalia kisha uenda zake mara akasahau jinsi. So ukijiangalia ukaenda unasahau jinsi ulivyo kuwa usoni. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru. So kuna sheria kamilifu iliyo ya uhuru. Aha. Lakini Tukikaa katika sheria, yani tukikaa katika sheria ya uhuru, tukikaa katika sheria ya uhuru, tukikaa na kudumu, tukikaa na kudumu, tukikaa na kudumu katika neno la Mungu, mwisho tunaishia kujiona jinsi tulivyo. Narudia. Narudia. Tukikaa katika sheria ya uhuru, tukikaa na kudumu katika neno la Mungu, mwisho tunaishia kujiona jinsi tulivyo. Tunaishia kujiona jinsi tulivyo. Yaani neno la Mungu lina nguvu ya kutuonyesha kile tulicho nacho. Yaani neno la Mungu lina nguvu ya kutuonyesha kile tulicho nacho na kile tunachoweza kufanya. Neno la Mungu lina nguvu ya kutuonyesha kile tulicho nacho na kile tunachoweza kufanya. Neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu ya kutuonyesha kile tulicho nacho na kile tunachoweza kufanya. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. 18. Saidia betri moja hivi. Wakorintho wa pili 3:18. 3:18. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 3:18 inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
18. Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye nini?
Roho.
Aliye Roho. Yaani kilichopaki ni kuliangalia neno la Mungu. Kilichopaki kwa muamini ni kuliangalia neno la Mungu mara kwa mara. Mwamini anahitaji kuliangalia neno la Mungu mara kwa mara. Mwamini anahitaji kuliangalia neno la Mungu mara kwa mara. Mageuzi yanapatikana tunavyoangalia neno la Mungu kila siku. Mageuzi yanapatikana tunavyoangalia neno la Mungu kila siku. Mageuzi inapatikana ama itapatikana ndani yetu wakati tu utakuwa ukiliangalia neno la Mungu kila siku. Mageuzi yanapatikana tu. Mageuzi yanapatikana tunavyoangalia neno la Mungu kila siku. So kama unataka mageuzi ya haraka ndani yako, liangalia neno la Mungu kila siku. Kila siku utakuwa unapokea mageuzi, unabadilishwa, unaangaziwa kwenye nafsi yako, unafanya upya nia yako kila siku. Haleluya. Kila siku. Unapolitazama neno la Mungu, unamtazama Yesu jinsi alivyo. Unapokuwa unalitazama neno la Mungu, unamtazama Yesu Kristo jinsi alivyo. Sasa hapa nataka ujiulize, wewe huwa unamtazama Yesu Kristo jinsi alivyo? Ukisema Yesu, kila siku huwa unalitazama neno la Mungu. Unajifunza neno la Mungu kila siku. Haleluya. Unapolitazama neno la Mungu, unamtazama Yesu jinsi alivyo. Haleluya. Unataka kufanya ushirika na Mungu, ingia kwenye neno. Haleluya. Hivyo unakuwa unajitazama jinsi ulivyo. Hebu sikia statement. Unapolitazama neno la Mungu, unamtazama Yesu jinsi alivyo. Na hivyo unakuwa unajitazama ulivyo. Unakuwa unajitazama ulivyo. Unakuwa unatazama ulivyo. So unapolitazama neno la Mungu, Unakuwa unamtazama Yesu jinsi alivyo, na hivyo unakuwa unajitazama wewe. Hauwezi ukajijua nje ya neno la Mungu. Haleluya. Unamtazamaje Yesu Kristo? Ni kwa kulisoma neno lake. Haleluya. So ukiniambia unangojea kumuona Yesu huku kuewani huku ama kwenye ndoto, wewe uko nyuma sana. So unakuwa unajitazama wewe. So neno la Mungu ni kioo cha kiroho. Neno la Mungu ni kioo cha kiroho. Neno la Mungu ni kioo cha kiroho. Neno la Mungu ni kioo ambacho tukijiangalia tunakuwa na ufanisi katika mambo ya kiroho. Neno la Mungu ni kioo ambacho tukijiangalia tunakuwa na ufanisi katika mambo ya kiroho. Neno la Mungu ni kioo ambacho tukijiangalia tunakuwa na ufanisi katika mambo ya kiroho. Tunakuwa na ufanisi katika mambo ya kiroho. Ya neno la Mungu ni kioo. Ni kioo. Tukijiangalia ndani tunakuwa na ufanisi katika mambo ya kiroho. Huwezi kuwa na ufanisi kwa mambo ya kiroho kama wewe umekaa mbali na neno la Mungu. Vinginevyo utabaki kusema tu tumesamehewa milele. Vinginevyo utabaki kusema tu tumesamehewa milele. Unajua kuna waamini wamefundishwa kuhusu msamaha wa milele. So kenye kimepaki kwenye vinywa vyao, unasikia tu tumesamehewa milele, neema inatosha. Tumesamehewa milele, neema inatosha. Lakini hana ufanisi kwa mambo ya kiroho. Hawezi hudumu neno la hekima wala neno la maarifa. Hawezi nena kwa lugha hata na kufasiri lugha. Haleluya. Hawezi faidika. Yuko tu kwamba tumesamehewa milele. Milele. Utasikia anasema Bwana amefanya. Haleluya. Kwamba Bwana amefanya, ametusamehe. Lakini ndani yako hakuna nini? Ufanisi. Haleluya. Unabaki kwa kusema, lakini ndani yako hakuna ufanisi. Hata mambo unayosema kwamba msamaha wa milele, huwezi ukaelezea huo msamaha wa milele ulipatikanaje. Huwezi. So hakuna ufanisi katika hayo mambo, kwa sababu haujapaki katika sheria kamilifu ya uhuru ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Nimesema ndani yako kutakuwa hakuna ufanisi katika hayo mambo. Mambo gani? Mambo ya kiroho, kwa sababu haujapaki katika sheria kamilifu ya uhuru, kwa sababu haujapaki katika sheria kamilifu ya uhuru ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Lakini ndani yako utakuwa hakuna ufanisi katika hayo mambo ya kiroho, kwa sababu haujapaki katika sheria kamilifu ya uhuru ya Mungu ambayo ndiyo neno la Mungu. Haleluya. Unapojikita katika neno la Mungu, unakuwa umejikita kujua jinsi ulivyo. Mwamini anapojikita katika neno la Mungu, anakuwa amejikita kujua jinsi alivyo. So ukiona mtu kila siku yuko busy kwa neno la Mungu, anajifunza, manake anataka kujua jinsi alivyo. Haleluya. Yes. Kuna watu wengine watakwambia mimi ni mtakatifu, lakini ukimuuliza haya, niambie mtakatifu vipi, anakuama, nakuwa na kigugumizi. Unapojikita katika neno la Mungu, unakuwa umejikita kujua jinsi ulivyo. Unakuwa umejikita kujua jinsi ulivyo. Manake unapojikita katika neno la Mungu, unakuwa umejikita kujua jinsi ulivyo, ulicho nacho, kujua jinsi ulivyo, ulicho nacho na unachoweza kufanya. Jinsi ulivyo, ulicho nacho na unachoweza kufanya.
Jinsi ulivyo, ulicho nacho na unachoweza kufanya. So mwamini akijikita katika neno la Mungu atajua jinsi alivyo, atajua alicho nacho na anachoweza kufanya. Haleluya. So ni muhimu sana kujikita katika neno la Mungu. Waamini wengi wanataka tu wapusie neno la Mungu na huku wanataka waongozwe na Mungu. Waamini wengi wanataka tu kupusilia neno la Mungu na huku wanataka waongozwe na Mungu. Waamini wengi wanataka tu kupusilia ama wapusie neno la Mungu. Wanapusia neno la Mungu, lakini huku wanataka waongozwe na huyo Mungu. Yaani kama unachukia ng'ombe alafu unataka maziwa. Haleluya. Unamchukia umbwa lakini unataka akungoje usiku. Wewe unataka Mungu akuongoze lakini unachukia neno lake. Hauna muda na neno la Mungu. Tunangojea maongozi ya Mungu. Lakini hata huwezi kaa 2 hours kwenye neno kifundisho. Bwana sisi tunamsubiria Mungu. Lakini neno la Mungu likihubiriwa unatoka unakaa nje. Bwana, sisi ni wale ambao bado tunamngojea Bwana atakuja kwa wakati wake. Neno la Mungu likihubiriwa, wewe umenyanyuka, kiti kimekaa moto. Kitoko nje, kitoko unarudi. Unahangaika, haleluya. Lakini unasubiria Mungu afanye nini? Mungu hawezi kukuongoza nje ya nini? Ya neno lake. Haleluya. Unataka maongozi ya Mungu zaidi kwenye maisha yako, jikite sana katika neno la Bwana. Unataka kumjua Mungu zaidi, jikite katika neno la Bwana. Unataka kujijua wewe zaidi, jikite katika neno la Bwana. Haleluya. So wanataka Mungu awaongoze, lakini hawataki kukaa katika neno la Mungu. Wamebaki kusema wanasubiria Mungu awaongoze. Hawataki kukaa katika neno la Mungu, lakini wamebaki kwenye vinywa vyao. Tunamngojea Mungu atuongoze. Dada, unataka kuoleka, namngojea Bwana aniongoze. Ngojeanga tu. Ngojea Bwana atakuongoza. Na neno la Mungu limeshatoa maongozi, tutaona huku mbele. Si ona tunajifunza hivi. Maongozi ya jumla ya neno la nani? La Mungu. Mambo ya huku mbele matamu utayasikia tu. Huku ndio tumeanza sasa. Haleluya. Hii topic kitambo ifike mwisho wake, wewe utakuwa umejengwa sana. Watu wanabaki kusema, tunamsubiria Mungu atuongoze Bwana. Dada, ndugu, kwa nini bado hujaoa? Nafikiria kukaa kama Paulo, tena nakuta kama mwili nakataa. So mimi nimebaki kumsubiria Bwana aniongoze. Yaani kachanganyikiwa wewe kweli. Niliwaambia kitu kwamba kama unataka kuoa ama kuoleka, unataka, eh? Ni nani wa kuangalia? Wewe. Haleluya. Unajua shida, wewe unaanza unamuona ndugu au unamuona dada. So wewe kazi yako ni kuanza kumtoa makosa. Wewe ni kumtondoa makosa. Alafu unamtafuta mwingine, unaanza kuainisha which is which. Usipochukua hatua, Mungu naye anabaki hivyo hivyo. Haleluya. By the way, Mungu huwa anaonekana kwenye hatua zetu. Haleluya. Mungu anapenda mtu ambaye anafanya maamuzi. Usiogope kurisk. Haleluya. Kuja watu shida, niliwaambia kwamba watu wanaogopa kukosea. Mtu anasema sitaki kukosea, watanionaje? Watu watasema nini? Mungu atanionaje? Na kwa sababu hiyo huwa anabaki hivyo hivyo. Watu ambao wamekuwa kwenye Biblia walikuwa ni watu wamejikuta wanakosea, lakini wanaamuka. Haleluya. Paul hajabatiza watu kwa maji, alafu anasimama mwenyewe anakiri, anasema wewe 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 wewe, kumbe nilikuwa nimechukua wrong way. Haleluya. Sasa nimeona njia. Wakati unakosea kuna njia iko mbele yako utaiona. Haleluya. Mungu furahia katika maamuzi ya watu. Haleluya.
Hata unapochukua katika hali ya kukosea, Mungu ako present katika kukosea kwako. Usifikirie ukikosea ati sasa ndio inamkuta Mungu. Ha? Haleluya. Unajua ni kama kusema wakati Adamu alikosea ati Mungu alisituka, ha? Sikutarajia. Ona, unataka mume, unataka mke, wacha kusema kwamba nakifika huko mbele akosee. Obviously atakosea. Haleluya. Yes. Umeoa mke Matthew, atafika huko mbele atabadilika. Mpaka utashangaa huyu ndiye niliyekuwa ninasema ni yeye kweli. Hasira ikikupanda, umeshajua hasira ikija tu ndani ya mtu inaondoanga mambo mazuri yote uliyoyaona kwa huyo mtu. Unaanza kusema ni kama nilikosea kuchakua. Huyu ni kama hakuwa yule ambaye. Kwa sababu umeruhusu hasira kufanya nini? Kutawala. Kukosea kuko kama wewe ni